Na ukaribie kwenye mwendelezo wa ligi kuu soka visiwani Zanzibar. Timu zote mbili tayari zimeshapeana mikono ile pale kuashiria ya kwamba mambo ni fair play. Liko pale kuangazia angazia mambo yatakuwa kwa namna gani. Basi mwamuzi wa kata ameshapiga kipenga kuashiria kuanza kwa mchezo huu ambaye tuko pamoja mimi Ahmed Mohamed. Haya, Bubakar pakataliwa mpira ile pale, Masud ndani kule ni Valel Kaboma naingia na mpira ule pale. Haya, nafasi nzuri kwa cross ndani kule Bubakar. Haya, mauzo mpira huu jaribu kujikunjua na upangua mlinda mlango na kongo kichwa, rusha mpira ule pale na kwa kona, na kuchongwa kona, gongo kichwa ile pale. Ah, meka vizuri Fadhil, lipigwa ndonge ile pale. Idi Hamis Suleiman jaza ndani kule, mapigo juu juu, Bubakar cha cross na ile pale, Mohamed Idi. Ah, Adam huyu alijaribu kupiga mpira ile pale, Idi Hamis na cha cross ndani kule, mocha mpira kwa Isa Ngao, Abel Simwinga mtendo makosa katika eneo la hatari, mpira za ule pale unakwenda kupigwa watu sita hawa. Neva Alelin. Ha, ameshaanza mpira Abel. Ah! Yahya Haji Karoa na kwenda kuiandikia timu ya Uhamiaji bao la kwanza.
Dakika ya 8 ya Haji Salimini
Alipiga mkwaju wa adhabu mtamu kweli kweli. 1-0. Amesharuhusiwa, ameweka cross ndani kule, Abel Simwinga gonga kichwa juu juu, andosha mpira Masud Abdallah aza ndani kule. Ah, Pala Idi Feruz Pina alijaribu kuruka juu juu, Fadhil meka katikati, Mzee Adam Mautupa kwenda kupambana pale, Adam Mautupa pale pale, Masud Abdallah ametendewa makosa na anakwenda kupewa kadi ya naingia kwenye kumbukumbu, kadi ya kwanza ya njano kutolewa kwa mchezo huu, na kuna kupiga mpira ule pale, gongwa kichwa, jaribu kuunganisha lakini umetoka nje, goal kick. Naona vijana wa under 20 timu ya Kipanga wamekuja kuangalia mpira huu. Weka mpira juu kwa Yahya Haji Karoa, pembeni sasa Fadhil ametazama juu, kamwekea Idi Feruz Pina, amepiga mpira pale akiwa kwa mwepesi. Liko na kufanyika, anatoka Joshua, nafasi yake anakwenda kuchukuliwa na Adil Nasr Sultan.
Mabadiliko ya kwanza akiwa dakika 25 Uhamiaji
Ametoa pasi, imekuwa Fiongo Adam sasa. Ameacha mpira mzuri pale kwa Yahya Karoa, eka cross ndani kule, vipasi ambayo ameipiga lakini haikwenda kwa uzuri kwenye njia. Ilikuwa nafasi nzuri ya kuweza kujikunjua. Haya, Yahya Karoa gongo kichwa, Adam Edo siji pale pale kwa Ali Juma Maarifa Mabata pembeni kule, jaribu kupiga shuti la chini chini, Wamenda mlango na Idi mwaga mara shindani kule, luganisha mpira, mambo yanakuwa magumu kweli kweli. Haya, marusha mpira pale, ameingia Yahya Karoa, eka cross chini chini, Maunyaka mlinda mlango Masud Pancho pamoja na Abdullah Suleiman, ido kubwa, ishara ya kwamba water break na benchi la ufundi kwa ujumla wake, lakini pia atishia tishia na tema mate awacha mpira vizuri kabisa kwa Fadhil, tia cross ndani kule, Idi Farid Spin atoa pasi nzuri. Ulikusudia kufanya nini bwana? Fata. Haya, nafasi nzuri kwa Mahmud Mkonga, mengia ndani kule, ametishia, ametema mate, amekubali. Abel Simwinga, Abel Simwinga Matias aliwekewa pasi nzuri na Yahya Haji Salmin Karoa, ikawa ni hapa na hapa, yeye na mlinda mlango tu, kapiga mpira ule pale ukanyoka mithili ya rula. Bao la pili, Kipanga 0.
Anaandika bao la pili ya 38
Tazama pasi ile pale, kapiga mpira moja kwa moja hapa na hapa tu, mlinda mlango akasimama vile vile kama ambavyo alivyosimama kwenye bao la kwanza, kashindwa kunyosha hata mkono. Kabaki kuangalia tu, magonga kichwa tena. Abel Simwinga anamwaga mate, ondoka na mpira ule pale, toa cross ndani kule, mpira unakuwa mkubwa, unatoka nje, unakuwa ni mpira pale kwenye eneo la hatari. Anasema sitaki kuona mpira huu. Haya, nakwenda mpira pale, Mohamed Mkonga, toa cross ndani kule. Kuna mtu, mpira umekuwa mkubwa kwa Yahya Masud, mauacha mpira pale kwa MOhamed Ramadhan. MOhamed Ramadhan tena na cross ndani kule, toka mpira nje.
Dakika 3 zimeongezwa kukamilisha
Mpira pale Mahmud Mkonga amekataa, Yahya Karoa amekewa tena Mahmud Mkonga. Haya, nakwenda sasa Mkonga ameshaingia ndani kule, Mkonga ndani 18, eka vi pasi ile pale kwa Yahya Karoa, macho kwa Abel Simwinga. Abel Simwinga mekiwa juu, Rajaba Neva Adelin Kaboma nataka kumuingiza Aljo Maarifa Mbata, akiwa amekaa vizuri kubwa kwenye kulisakata kabumbu, licha kwamba timu hii ya Kipanga ameshafunga mabao mawili. Idi Feruz Spina meko pole pale, Masud Abdallah Kichudi, kona babatizo mtu Isangao ndosha mpole pale, Fadhil toka mpira nje. Dakika 45 zinakamilika. Rashid Farahani Isa Web amepiga kipenga kuhalalisha
dakika 45 zimekamilika. Uhamiaji wakitoka bao 2 dhidi
mambo yamalizike kama ambavyo yamemalizika, kuangalia mambo namna gani yatakavyo pelekwa pelekwa hapa na timu zote mbili. Mimi ni Ahmed Mohamed, tukae pamoja kwenda kuziangalia dakika zilizosalia. Imewekwa pasi pembeni kule kwa Ali Juma Maarifa Mabata, Bajeta moja ndani kule, gonga kichwa pole pale, haya Karoa, tatu kule kweli, mauzi wa mpira cha cross ndani kule, gonga kichwa Selsuse ndosha kwenye eneo lake. Haya, mpira pale kwa Fadhil pembeni kule, Meshau weka mpira mzuri kwa Neva Ali Kaboma, amempunguza mtu kakubali, cha cross ndani kule, makosa utulivu, mpira umekuwa mkubwa, ndo mithili ya maji yale yametiririka. Tuko vizuri katikati, Isa akishirikiana na Adam Ali Isa, gonga kichwa toka mpira nje pale, Abel Simwinga ya Kipanga na kwenda kuchukuliwa na Hamid Bakari Omar Gaucho,
Kipanga wanafanya Ahmada Sulemani Abdullah ameingia pia na nafasi ya Idi Dirisa Idi ambaye amevaa jezi namba 28.
yuko pale Talib Amadi Makame anda. Haya, ameweka mpira mzuri pale Abel Simwinga. Ameshindwa kutumia nafasi ile pale.
Kwa hiyo mabadiliko ya wachezaji watatu.
Ucho ametoa pasi Mahmud Mkonga tia cross ile pale nzuri kabisa Abel Simwinga. Kula besela mpira pale. Tayari kweli kweli. Juu kule Neva Ali Kabomba zamu ya Kipanga kwenda kushambulia, mempunguza mtu. Celtus Mpoto amekwenda kutenda makosa, mwamuzi anamwambia kadi na kuna kupigwa mpira pale Ahmada pangwa mlinda mlango. Basi anazifanyia kazi Fadhili. Mchezo pajano ndani kule, pangwa mlinda mlango kona nyingine. Haya. Na ndani kule. Haya, Yahya Karoa. Na kuna kula kadi ya njano Ali Juma Maarifa Abata, lakini pia Yahya Haji Karoa. Mwamuzi anasema mpira ni wa adhabu, huo uko chini, pigwe. Najozwa ndani kule Karoa, nyaka mlango nafasi. Mwamuzi anasema ametendwa makosa. Yahya Karoa. Yahya Haji. Kuna mpira pale. Pambana kweli kweli na Rajab. Isa Ngao ameusha utupa mpira pale pale kwa Juma Maarifa. Haya. Natia majaro ndani kule. Nafasi! Yahya Haji Karoa anakwenda kuipatia timu ya
Mara nyingine Yahya Haji Salimini jezi namba 7 dakika ya 72
Uhamiaji bao la tatu. Ilitiwa krosi tamu, krosi halwa, mchuzi bobole pale, akaenda kuunganisha kwa kichwa, akaenda kufuta futa jezi yake, anamwambia na wanyamazisha, msizungumze sana. Bao la tatu, mpigwa pasi Bidomada kujua mpira ule pale, na kuna kurusha Idi na kula kadi ya njano Mido Mada Ahmada apima Rashi tupa mpira juu pale kwa Yahya Karoa. Haya, nafasi nzuri Karoa, Karoa Mahmudi Mkonga ambao umeshaotea.
Haji Mkonga na Ali Hatimu jezi namba 9 kuingia.
Naingia Ali Khatib Ahmada, mpenyezewa pasi nzuri kabisa. Mekiwa ni Valen Kaboma ameshindwa kuzuia mpira pale, ameshatokea mlinda mlango, lakini Ngao toa pasi amekataa. Haya, nafasi nzuri kabisa ili Feruz Pina. Mambo mengi. Ahmed Ali Hamid Gaucho, Hamid Bakari Omari Gaucho
Ingizo kutoka katika bench Hamid Bakari Omar kunako dakika 80 anaandika bao la kusema mabao moja kati ya mabao matatu ya upande wa Uhamiaji.
amesukuru mpira ule pale, alimtazama mlinda mlango wapi amekaa, kaunyosha mpira ule pale, bao tamu kweli kweli, moja bao tamu kabisa. Manyunyuzo mlinda mlango akamaliza nauli, mbavu zimekatika zile pale.
21 ikiwa dakika 83 anaingia na
Khalifa Mchengule anaingia, head coach wa timu ya Uhamiaji amekwenda kuzungumza na fourth official, ana tabu. Kiungo mkamaji wa Abel Simwinga weka mpira kwa Ali Juma Rifaa Bata cross ndani kule kona, mzo kumwaga michuzi, mwaga mchuzi ndani kule, gongwa kichwa. Fadhil Kamlinda mlango na haya Ali sasa kujua kuna mpira juu, mepapa juu mawinguni kabisa, pasi inakuwa na mbao, mepapa huko juu. Dakika 90 za mchezo zimemalizwa na Rashid Farahan Isa.
Dakika 90 zimekamilika, Uhamiaji wametoka na ushindi wa bao 3-1 saa 1 na
Basi hadi wakati ujao, tukutane baadaye na tukutakie usiku mwema.